Wandugu wapenzi, habari zenu? Hamjambo, wazima? Sisi hatujambo, kambi yote ya Nyarugusu ni nzima sana, na sasa hivi tunashukuru Mungu kwa maana tunapata chakula cha UNHCR. Sawa, tunashukuru kwa maana tunapokea hapa sasa hivi, tunapokea kabisa chakula kinaridhisha. Yaani japokuwa hata kama kiridhishi, wenyewe wenye hawana kadi sasa hivi wanaumia, lakini sisi tuko na makadi na ndio maana tunaridhika na chochote kile wanachotupa. Tuko tayari kabisa, yaani sisi ni wakimbizi rasmi. Sawa sawa. Okay. Ngoja niwashukuru wananchi wote waliotoka kambi ya Nyarugusu Arawani. Kwa hiyo nataka niwaambie wandugu wapenzi, nyinyi ni wakimbizi kama sisi mliotuacha. Kwa hiyo mtukumbuke jinsi mnavyowakumbuka wengine. Na ninashukuru sana nikiangalia kwa undani watoto wa RA. Jambo mnalolifanya la maana sana. Yaani hata kama vijiji vingine vikisikiliza Swahili sasa. Wakisikia nyinyi wana RA mmejiunga kwenye group ya kusaidia wananchi wa kijiji cha RA, wengine watawafata. Hasa sana wenye wako huko Marekani ndo tunawashukuru sana sana sana. Kwa maana nikiangalia wakisikia R1 kuna mtu ana magonjwa sugu, wanawasaidia. Angalau watu wasaidia mamilioni, mabilioni, lakini ile chochote wanachokitoa. Mimi kama mimi mama wa RA Kumekucha maharufu Mama Sosiso, yaani mimi ninawapongeza na ninawashukuru kwa maana jambo wanalolifanya ni la maana. Sasa wengine wenye wako huko wanajificha ficha, naomba waingie kwenye grupe ya watoto wa RA zone ya 6 kutoka Nyarugusu. Kwa hiyo mkikutanana mtakuwa mnafanya jambo la maana. Msijifiche wa ndugu zetu. Huko mmetuacha sisi ni jalalani. Nyinyi ndio mko sehemu husika kabisa. Kwa hiyo tunawaombeni jameni, mtusaidie na mkutanane na muwe na umoja. Muwe na emu ya bana ba RA. Hiki kitakuwa ni jambo la maana. Kwa maana michango mnayoyafanya huku, yani tumeshawashukuru sana. Kama mimi siweze nikahesabu, ni vingi mlivyovifanya. Yaani umoja akifariki humu, wa 50,000, wa 20,000, wa 40,000, wa 80,000. Yaani hata kama mtu amefiwa, yeye hajui kama kilio kinaendeshwa aje. Kumbe ni wananchi, watoto wa RA ndo wanaendesha. Kwa hiyo wote wenye wako hapo Nyarugusu, eshile Nyarugusu, Swahili enge bwana, bwana. Ehe, wote wako hapo Marekani. Kwa hiyo wajitahidi, muangalie muhusika hapo Marekani mwenye anasimamia kundi ya RA. Mkutanane mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka. Wadada wa RA, muwe mnakutanana, mkutanane ndugu zangu, msaidie RA. Msaidie RA. Wa ndugu zenu mmewaacha hapa Nyarugusu, hapa Rugufu, ye twashiwa. Hapa nani RA, Swahili na emolondo uma, sawa. Kwa hiyo nitapenda sana na itapendeza. Hata wazee mliowaacha hapa kambi ya Nyarugusu, kijiji cha RA, wanawashukuru sana, wanawapongeza. Hiyo kwa kweli Mungu awabariki. Mtembee kwenye magari, mtembeze vizuri, lakini msinye bangi. Mkinya bangi moyoko nga mitukali ya bene ya bakiungu. Ibe mukiumbwa mwalako moseya. Enu ibe ne bene. Mane kongwa mbo chenshereki ula mwitu. Sawa sawa. Kama hivi sasa hivi ninashukuru kwa maana kijiji chetu wenye wako Marekani wamemkumbuka mama Kumekucha. Wamemkumbuka na saki ya mkaa. Ongera sana, mubarikiwe moyo lanto mvio, lakini hapana mamangu alishaemo. Munatuma mamangu ro ama osa. Asante sana. Mungu awabariki sana. Mimi napiga kisamvu hapa, lakini benu mu olya bisamvu bya bokoma. Byose bya boyo wa mashini. Lakini betu tumu olya byetu bya musaka bile to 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 to. Asante sana. Ndiyo. Na kingine nataka nigusie hata wakina mama wazee waliotoka kijiji cha RA Nyarugusu. Mkutanane na wasichana waliotoka kijiji cha RA Nyarugusu. Muambatane nao, muwanyooshe mikono hao watoto, muwape moyo, wajiunge na nyie. Sawa.
Undi bapata bano ba bukamati bantu batajomena.
Obwelini kamati mpaka bana tena niwe eno kamati sasa twatela tujiunge nabo bale ole bale tebeke bale sehemu beni nao tebeke nishike ni mwitenda no.
Wibapata mwenyekiti ale Bimwana.
Okay, mnasikia Bimwana, Bimwana, Bimwana.
Ole mere wa Bamakechi.
Mnasikia Mere Makechi.
Kuna Brigitte Wahamanya.
Kuna Brigitte Wahamanya.
Kuna Kiza Toto wa klasi ya 10.
Kuna Kiza Toto wa klasi ya 10.
Na Zawa Mchungazina wa klasi ya 10.
Na Zawa Mchungazina wa klasi ya 10.
Msemaji wao ni Adela wa Baba Jafe.
Mse Swahili sasa yako.
Kwa hiyo ndo kamati, mkitaka kujiunga na hilo kundi la wakina dada kutoka Arawane, muwaone hao watu hata kwa maelezo zaidi waelekeze.
Asante sana, asante sana. Mmesikia, mmepata changamoto hiyo. Kwa hiyo sisi tunataka maendeleo. Maendeleo tunataka iwepo huko mahali mlipo na maendeleo yawepo hapa mlipo tuacha. Hiyo itakuwa ni faraja kubwa na Mungu atawabariki pamoja na sisi tuliobaki Nyarugusu, kambi ya Nyarugusu. Sawa, asante. Mwenye sikio asikie na mwenye macho aone, kwa maana sisi tunataka maendeleo. Ninashukuru sana wana RE. Kwa hiyo na viongozi vyote visikie. Sawa, hapa ninaona kama nimepewa kitita, ikitita ekyo. Mungu akitita. Kaka ko bana bwana wa dada. Anano nwala kana ko ma bwana. Sina tango ya bonge shina lala ile. Mtukiti. Momomona bana ba RE ono. Ima maendeleo ma. Lekata milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 4, chabula. Milioni 5, 10, 20 na 30 na 40. Wewe. Unaona? Ndo maendeleo tunataka kwenye kijiji chetu. Na wengine wenye hawajajiunga wajiunge, wajiunge, watufuate RE changamoto. Unaona bwana, na hivi tunatarajia kuwa na kikombe. Benu balo malo bino tole na kombe bi. Tosobunda kombe ya RE. Bino aiti anasaka Nigeria in. Iyo enda so iyo enda nganga na teta na amvi asa mwenji abusuku. Yaani abe topika bato magori bangi bayotetela mpaka wa makazi ule. Sawa sawa, asante sana. Kwa hiyo mmeona, Mungu awabariki. Tujiunge sana, tujitokeze sana. Chau naya mwashikalo mopikwa.
Sawa, tumekuja kwa mara nyingine kama kawaida kwa zoezi linaloendeleaga kwa kila muda, kwa sababu na dhumuni kubwa kufikisha msaada wa wadada zetu waliotoka Arawane ambao wapo Marekani, kufikisha misaada yao wanayoituma kwenye kijiji chao kwa kuwakumbuka ndugu zao waliowaacha kwa matatizo mbalimbali yanayotokeaga humu mwetu kijiji cha Arawane, ikiwemo misiba, magonjwa na mengineyo. Kwa mpaka sasa hivi tumekuja kwa ndugu walioachwa na mtoto wao. Dada zetu wamenyoosha mkono wa pole wafikie walioachwa na mtoto wao, angalau kwa kidogo waliokusanya kwa kuonyesha kuwa wako pamoja nao kwa kila ambao walijikusanya wadada huko. Na dhumuni kubwa ndio hiyo, tumekuja kuwakabidhi 400,000 ambao walijikusanya ili wafikie wazazi wa mtoto. Na pia walitoa pole sana kwa changamoto iliyowakuta wazazi kuachwa na mtoto. Asante, sina la ziada, ila nimpe tu Mike mzazi wa mtoto ili aongee moja mbili tatu.
Ndiyo, jambo jambo tena. Mimi kwa majina naitwa Gelor. Mimi ni mkaji wa RNCC 19. Mimi naweza nikasema kwamba nimeshukuru sana kwa hichi ambacho umenifanyia, maana ni wengi sana ambapo wako huko Marekani, wengi tu sana, lakini nimejiona kwamba ni vyema mliona ni sawa mje kuniangalia kwa hichi ambacho kimenikuta kwa kufa na mtoto wangu. Naweza nikasema nimeshukuru sana sana, Mungu azidi kuwabariki sana tu. Pale ambapo kumetoka hichi, angalau Mungu azidishe mara elfu. Asante sana.
Jambo tena. Na mimi nashukuru sana kwa kile mnafanya, nashukuru sana. Kwa wengine wanaenda kwa Marekani na watakumbuka hata watu wengine kuwasaidia msaada kama huo. Na mimi nashukuru sana kwa kile mnanifanyia, na Mungu azidi kuwapatia nguvu.
Hapa kwa mnatoa hii kuongezeke ingine. Nashukuru sana.
Haya, asante, hana la ziada. Najua zoezi tumelifanya na sio hapa tu, kuna sehemu nyingine ambayo tutajielekeza pia na mwenyewe apate msaada wake. Ni baba ambaye ni mgonjwa anaitwa Mzee Sadi, lakini labda kwa bahati mbaya takuwa na mazingira ambayo yupo sasa hivi haitaruhusu labda kuchukua video, ndio maana tumemtapa kwenye video hii ili isikilike kwamba kwa awamu hii au msaada na ye yumo. Wamenyoosha mkono wa pole kwa ugonjwa nao mkumba Mzee Sadi. Kwa mantiki hiyo naona hapo hamna la ziada na asanteni sana.